Huduma za matibabu katika hospitali ya misheni ya Mukumu zimekwama baada ya wauguzi kugoma na kuandamana barabara ya Kisumu Kakamega. Shughuli za usafiri na uchukuzi katika barabara kuu ya kutoka Kisumu kuelekea Kakamega zilitatizika kwa muda baada ya madaktari na wauguzi wa hospitali ya kimisheni ya Mukumu iliyoko eneo bunge la Shinyalu kuandamana kulalamikia kutolipwa mishahara yao ya miezi mitano na mazingira duni ya kufanya kazi. Kulingana na wahudumu hao wa afya, usimamizi wa hospitali hiyo umefeli kushughulikia matakwa yao.
We have people who have not been paid for over 8 months, those who have not been paid for 5 months. People have families. Right now it's January, we have school fees. People.
So we wonder, if this man is not with us, where is it? It is not with us. It is not there. Where is it surely?
We are not able to secure any loans. Our banks are even questioning why we created our bank accounts. And today we are here to request, no, we are not even requesting, we are demanding our money back.
As you give pressure to us, we have also to pressurize the NHIF to give us money. That's why we don't want to tell you that we are giving you money now that we don't have. That's why we want you to be patient. We follow up because we have already started also pressurizing them. Just the way you are also pressurizing us. We understand your situation.